Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo pia tuko katika miujiza ya herufi aini. Leo nataka niwapeni miujiza ya herufi aini. Herufi aini ni herufi ambayo inapatikana katika Qur'ani tukufu na mara nyingi sana utaipata katika juzo ama majuzo ama yameandikwa hapo herufi aini peke yake na miujiza gani na siri gani. Naomba usikilize hapo kwa makini ili ujichukulie faida. Kwanza kabisa unatakiwa ujiandae karatasi yako nyeupe, uandae karatasi yako nyeupe kama hii unaiona hapa. Kisha kuna miski na zafarani hapa. Unaiona hii miski, utachukua matone matatu ya miski utaweka ndani ya hii zafarani. Baada ya hapo uchukue maji ya waridi. Maji ya waridi ukipata lita 1 kama hii ya maji ya waridi, kuna nyingine zinauzwa katika chupa kama hizi, zote ni sawa. Kisha utachukua maji kidogo, maji ya waridi utayachanganya katika zafarani, kisha utaikunguta kunguta hivi. Baada ya hapo utatafuta kijiti chako, kijiti kiwe kijiti cha mbaazi au cha mkomamanga ama kijiti cha mkunazi pia inahitajika sana upate kijiti cha miti ya kiruhani. Baada ya hapo uanze sasa kuandika. Nataka nikupe faida. Faida hii ichukue sana, itakufaa biidhnillahi tabaraka wataala. Hiyo herufi aini utakachokifanya ni kwamba ikiwa mtoto analia nyumbani utaiandika herufi hii mara 70. Baada ya kuiandika, kuandika ni mara 70, kusoma ni mara 50. Utaiandika kwa idadi ya mara 70, kisha utaifunga juu ya mlango, juu ya mlango wa nyumba hiyo, au utaifunga katika nyumba hiyo, juu ya nyumba. Bila shaka mtoto huyo atanyamaza. Kama kinga kuhifadhi kutokana na majini mabaya, pia utaiandika. Baada ya kuandika unaweza kuitilia nia ukifukizia. Naona hapa kidogo hiki ndio chitezo unaiona, kisha hapa kuna ubani, ubani pia kuna ubani mako, ubani dhukhra na ubani sandarusi, ubani mashtaka, ubani kadhalika, ubani dhakari. Ziko ubani wa namna nyingi, tutakuja kuelezana siri za ubani biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya hapo utakachokifanya ni kwamba utaifukizia ile karatasi yako, utaifukizia hivi mara 7. Baada ya hapo utaitilia nia vizuri, utaitundika juu ya nyumba, utaandika mara 70. Kama kuhifadhi kutokana na mabaya barabarani na vitisho vya barabara, utaiandika mara 70. Baada ya hapo utaifukizia, utaitilia nia herufi hii ikulinde na Mwenyezi Mungu akulinde kupitia herufi hiyo, kisha utaitia katika mfuko, utatembea nayo. Kama kutoka jela utaisoma mara 50. Utasoma mara 50 ndani ya jela ukiwa umefungwa jela utaisoma mara 50, kisha utatia nia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika jela. Kisha kama kukubalika kauli, unataka kukubalika kauli, andike mara 70, kisha unakuwa unatembea nayo hiyo karatasi. Pindi ambapo utakuwa unatembea na hiyo karatasi, utakuwa unakubalika kauli zako sana. Naam. Ukitaka nyumba yako isiingie wezi wala wachawi, utaiandika mara 70, kisha utaitundika, utaifunga juu ya nyumba. Ufukize tu bukuli zake maalum, kisha baada ya hapo kisha itundike juu ya nyumba hiyo, utaona maajabu makubwa sana. Kisha kusalimika na ghadhabu za sultani, maana yake hasira za mfalme ambaye wewe unayemwandama mtu kiongozi tu wa namna yote pale. Utaiandika mara 70, kisha utaiweka mfukoni. Pindi ambapo huku na ile karatasi mfukoni, ndugu yangu wa Kiislamu, na kueleza bayana ni ya kwamba huyo mtu hataweza kukufanyia mambo mabaya maadamu unayo ile karatasi. Kisha kujikinga na karatasi, kujikinga na hasadi, kusalimika na mambo ya hasadi, utaiandika mara 70 kisha utakuwa nayo. Tiba bawasiri hii utaandika. Baada ya kuandika unaweza ukawa nayo ama unaweza ukaiweka katika maji kisha ukanywa kama kombe. Biidhnillahi tabaraka taala. Hii ni tiba moja wapo ya bawasiri. Herufi ya aini kuongeza maziwa utaiandika mara 70 kisha utamfunga mkeo, ama kama mnyama utamfunga huyu mnyama kama ng'ombe au mbuzi ama kondoo, basi utamfunga biidhnillahi tabaraka taala. Kama kujikinga na shari za mashaitani na vifungo vyake au na mabaya yake utaiandika mara 70 kisha unakuwa unabeba nayo. Hii ni kinga nzito kabisa. Kama kurudhikiwa watoto, mke mwema, utachukua hii miski na zafarani na maji ya waridi, utachanganya pamoja. Utakapochanganya pamoja utaandika kwa miski na zafarani na maji ya waridi, utaandika mara 70 herufi aini, kisha utaiweka katika maji. Baada ya kuweka katika maji, waoge wanandoa wote wawili, mke na mume wote waoge kwa ajili ya kurudhikiwa mtoto mwema biidhnillahi tabaraka wataala. Herufi aini ina maajabu ya mtu ambaye atakayekufikiria vibaya katika maisha yako ataangamia vibaya sana ukitumia herufi aini hii. Tutakuja kufundisha namba 2. Mtu yeyote ambaye anakukusudia ama Kufanyia vibaya. Endapo atakapojaribu kukufanyia ubaya wa namna yoyote, ama kukutia jela au kukufanya vyovyote vile unavyotaka ubaya wake, basi atalipata huko nyumbani kwake alipo. Kwa hivyo wewe ambaye ni mbaya, unakusudia mwenzako vibaya, acha tabia hiyo, kwa sababu kuna mambo mengine ni hatari kabisa. Endapo utakapoyafanya utayaona ni mambo ya kawaida, lakini ni hatari kabisa. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Mpaka hapa nadhani nitaishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angalia vizuri hii zafarani yako hii, haya maji ya waridi ama katupa hii ama miski, ni miski ye nyeupe, unaona miski ya mafuta nyeupe. Kisha karatasi zako ndio hizi plain paper, karatasi nyeupe. Kisha zipo dua mbalimbali tumesema tutafundisha katika chaneli yetu hii. Tuwe pamoja, nitakufundisha mpaka uridhike. Bado hatujaingia katika majina barahatihi, hatujaingia katika herufi nyingine, bado hatujaangalia. Bado kuna majina ya Kisiriania, kuna majina mengine ambayo ya kiruhani ya kuita mahudama, bado hatujaingia katika mambo. Tutafundisha mambo mengi katika chaneli yetu, tuwe pamoja biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.